Ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League inarudi. Mashabiki wameimisi sana ligi ya soka Tanzania bara. Ilikuwa ni mapumziko fulani hivi na inarejea kwa kwanza na michezo ya viporo, na viporo hivi vinahusisha pia wale miamba ya Kariakoo. Hapo leo hii pale katika dimba la Kaitaba, klabu ya Yanga bila Ibrahim Bacca, bila Bakari Nondo Mwamnyeto, bila Aziz Ki, bila Djigui Diarra, bila Kennedy Musonda watakuwa wanacheza na Kagera Sugar. Lakini kuna uwezekano mkubwa Joe Magoli au Gede wenyewe wanamuita hivyo, mzee wa kibegi. Mambo alivyotambulishwa aliingia na kibegi kama hiki.
Kibegi, Kibe kapiga kibegi.
Leo hii kuna uwezekano mkubwa akacheza pia. Leo vizuri. Yaani kwa mfano ukigusia issue ya mwanetu nani ulikuwa unagusia mambo ya kusoma mifumo nini?
Kusoma
Tunarudi shule pale afu tunakuwa tunaandika 442. Yaani si unajua Kama ambavyo mheshimiwa naibu waziri anataka, na alikuwa anaandika modern football.
formation ya kujeruhi.
Striker na bibi akae eneo gani? Uko vizuri mzee wangu.
Hicho kibegi bwana kina mambo leo. Kina mambo leo. Kibe kaingia na kibegi hapa.
Afu hiyo kutana ligi kuu. Kesho atakuwa Simba. Simba ameshafika pale Kigoma. Lakini sasa
ndio
mpigo na mwendo.
Wazee wa mpigo na mwendo. Kuna mwanetu mmoja, kuna hivi kuna yule mwanetu ambaye ameomba radhi, yule ambaye kamera zilimnasa naomba namba ya simu kwenye game ya AFCON ile.
Kwenye AFCON kama shabiki alikuwa upande wa jukwaa na kamera zikamnasa anaomba namba ya simu ya moja kati ya shabiki kutoka nchi nyingine. Ni mdada kaomba namba ya simu. Sasa kumbe mkewe na familia walikuwa wanaitazama ile mechi. Kamera ikaonesha kwamba anaomba namba ya simu, anamnongoneza yule binti, naomba namba yako ya simu tu tunawasiliana.
Kwani kuna shida gani kuwasiliana?
Sasa mwanetu anasema kwamba anaomba radhi kwa familia na watoto wake, yani kuanzia mkewe hadi watoto.
Ndio.
Kwa kile ambacho kilitokea. Sasa unajua kwenye soka kawaida kuna siku moja kuna jamaa moja mara baada ya game alichaguliwa kwa man of the match. Kaushukuru hadi mchepuko.
Furaha ilizidi.
Furaha inapitiliza.
Kwamba namshukuru mke wangu mchepuko nini afu mambo mengine
Na kamera zinakuonyesha live kabisa.
Ndio haya mambo kwamba ukiwa na furaha kwa makini sana kwenye eneo la kuzungumza, utazungumza vitu vingi vya ajabu. Lakini pia ogopa sana teknolojia.
Teknolojia.
Sasa mtoto naona unaomba namba tena.
Sasa kuna mwanetu mmoja anaitwa Samuel Eto'o.
Ndio.
Samuel Eto'o, unajua kuna wachezaji wengi wa bara la Afrika tunawazungumza kwenye engo ya kuanzia kwenye maeneo magumu sana. Lakini mwanetu inawezekana ikawa ni tofauti kwa sababu ye kwenye harakati zake ni tofauti kwa namna ambavyo alikuwa ameanza kujitafuta kwenye masuala mazima ya soka. Bana, inawezekana pia kuna muda ndio maana mwanetu anasema kwamba watu wanakosa uzalendo.
Ndio.
Unajua kuna kipindi fulani hivi Jose Mourinho alikuwa ana shida sana na umri wa Samuel Eto'o mwaka 2014.
Ndio.
Akawa anasema kila akimpimia hivi Samuel Eto'o anaona kama hana umri wa miaka 32.
Hatari.
Labda miaka 35. Akaja mkewe mmoja hivi ambaye amezaa naye ambaye anaitwa Anie, naye akawa anasema Samuel Eto'o hawezi akawa na umri huo wa miaka 35 kama ambavyo Jose Mourinho anaeleza. Yeye anahisi Samuel Eto'o ana umri wa miaka 39.
Bani.
Kwa hiyo kuna mwingiliano hapo. Sasa hii ukweli wenyewe wa umri wa Samuel Eto'o anaujua mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Sasa kwenye kikisa cha mwenye bomba apangi foreni. Unajua ukiwa na bomba unapangaje foreni? Yaani huwezi kupanga foreni kwa sababu wewe maji sinabidi uende tu kuchota. Hawezi kukupangia mtu. Sasa ndio kipindi ambacho mwanetu alikuja na ile staili fulani hivi ya ushangiliaji. Yaani akawa akipiga chuma anashangilia kama mkongwe, yani kama mzee. Ile yote alikuwa anamjibu Jose Mourinho. Wewe umesamiki kibabu.
Ndio.
Sasa ngoja niwe napiga vyuma afu nashangilia
napiga staili za kibabu.
Kwa nini nimekwambia kwamba mwanetu yawezekana familia yake ni tofauti na watu wengi? Kwa sababu jamaa yetu yeye babake mzazi alikuwa muhasibu. Lakini mama yake alikuwa ni muuza samaki. Yani kwenye lengo ya kujitafuta, Dingi muhasibu, mama muuza
ndio. samaki.
Jumatatu tutamalizia hicho kisa. Lakini sisi tunakwambia kwamba kama anataka si aje mwenyewe au Kwani kuna namna ya kuja na washikaji ili wanetu tupo kwenye mwezi wa mapendo, mwezi wa makopakopa, mwezi ambao kama jana watu watakoniingiza mbu kwenye neti hivi.
aje mwenyewe. Jana.
Namrudisha na makopa bambam.
Ndio.
Kama ambavyo yule shabiki wa timu ya taifa ya Ivory Coast anaomba msamaha kwa mkewe, wewe ukienda pale Mpanga Kipengere unaweza kuwa unanuia tu, hebu mke wangu. Mke wangu.
Kamrudishe.
Rudi.
Rudi nyumbani. Sema jana mwenyekiti ulipiga kodi fulani hivi.
Hatari.
Kwa nini ile ndo lisiwe vazi rasmi kuelekea Mpanga Kipengele?
Na tunalipitisha. Na tunalipitisha na limepita.
Si nakwambia kwamba tupo Februari, Februari ambayo ina mambo mengi, Februari ambayo mwanetu Neymar anajivunja kwa ajili ya shughuli mbalimbali.
Ndiyo.
Na wiki ya Jumatatu pia inawezekana tukawa tunaanza naye kwa sababu inaanzia hapo.
Hatari.
Watu wanazungumza kwamba Neymar anajivunja kwa ajili ya bidii ya dada yake. Kuna scenario ipo hapa nyuma. Na sisi tunaenda Mpanga Kipengele Februari hii.
Hatari sana.
Tukutane pale Chimboni.